Zamani tulikutana chini ya mti kujifunza kusoma, kuandika na kuhesabu, lakini hii leo watoto wanapata elimu ya ziada, lakini ina umuhimu wake.
Kwa majina naitwa Amina Kajinga, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Kitwiru. Lengo kubwa ni kuhamasisha jamii, lakini kutoa elimu kwa ajili ya kuendelea kuwalinda watoto wetu juu ya usalama wao, kuepukana na vitendo vya ukatili, lakini pia kuendelea kutoa elimu kwa jamii kutowatuma watoto zaidi ya saa 12 kwenda kununua vitu vyovyote au kuwatuma kwa majirani ili kuwalinda na madhara yanayotokana na ukatili, kwa sababu wakienda mtaani wanaweza wakakumbwa na vitendo kutoka kwa watu ambao wanaweza wakawadhuru.
Lakini je, historia inaeleza nini kuhusu siku ya mtoto Afrika na je, jamii inatakiwa kufanya nini?
Jina langu ni Irene Myonga, afisa maendeleo ya jamii, nafanya kazi manispaa. Leo tulikuwepo shule ya msingi Kilongayena ambayo ipo kata ya Kitwiru. Tunaelekea maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika na tumekuwa tukizunguka shule mbalimbali zilizoko manispaa. Leo tulikuwa hapa kwa ajili ya kuwaelekeza watoto kuhusiana na maandalizi ya kuelekea siku ya mtoto wa Afrika ambayo yanafanyika kila mwaka tarehe 16 mwezi wa sita, ambapo tuna waenzi watoto ambao walikufa Afrika Kusini walioandamana kwa ajili ya kudai haki ya elimu mwaka 1976. Mbali na hilo, pia tumewafundisha kuhusiana na haki na wajibu wa mtoto, lakini pia kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi.
Kati ya mambo muhimu ni ufahamu juu ya sheria na hizi ni baadhi ya haki za mtoto.
Kwa majina naitwa Rebecca Godwin Masika, nimetokea shirika la Elacho Legal Aid Foundation ambalo linahusika na msaada wa kisheria kwa mtoto. Nitapenda kuzungumzia haki kuu za mtoto katika jamii. Mtoto ana haki ya kusoma, mtoto ana haki ya kulindwa, mtoto ana haki ya kujieleza na kutoa mawazo yake katika jamii. Kuelekea siku ya kilele cha mtoto Afrika, ningependa kuwaasa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kugundua na kutatua changamoto za mtoto katika jamii ni haki na sheria ya mtoto ambayo inaweza ikamlinda na kumweka mtoto salama. Tushirikiane katika siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2026 katika kuelekea kilele cha siku ya mtoto Afrika. Asanteni.
Hata hivyo, inaelezwa kuwa baadhi ya wazazi na walezi wamekuwa chanzo cha ukatili kwa watoto. Je, hili likoje?
Kwa majina anaitwa Peter Mkwama, ni mwenyekiti wa baraza wazee ushauri mkoa. Nataka nizungumzie habari ya wazazi ambao hawana utaratibu mzuri kwa habari ya watoto wao masaa ya jioni, ambayo kwa sheria ya nchi yamekataliwa kutuma watoto maeneo hayo katika masaa hayo. Kwa hiyo kama wazazi, hebu tuende pamoja na ushauri wa kiserikali kwa ajili ya kuhakiki kwamba tunapingana na ukatili wa kuwasababisha watoto wanafanyiwa ukatili, matokeo yake tunaanza kulaumu kana kwamba kile kitu kimetendeka kutokana na yule aliyetenda. Kumbe uliyeanzia kutenda ni wewe uliyemtuma. Usingelimtuma mtoto huyo asingetendewa hayo. Kwa hiyo ninapenda sana wazazi wote, hebu tusimame kwa pamoja kupinga kabisa tabia hiyo katika maeneo yetu tunayotokea. Kila mmoja awe mlinzi kwa mtoto mwenzake, na ukimwona mtoto ametumwa na mzazi ambaye amejisahau, hebu mkamate mtoto huyo, mpeleke kwa mzee ukakemee, kwa sababu tukisimamia kwa nguvu hilo jambo litatoweka na hatimaye ukatili utatoweka. Sasa ukatili tunauanzisha wenyewe, tunalaumu wenyewe, na wakati huo tunajilaumu wenyewe kwa sababu ndio tuliyetenda. Mwisho tunasema serikali inashindwa kutekeleza, wakati sisi tunashindwa kushiriki na serikali kutekeleza mambo ambayo yangesababisha ukatili kuondoka. Asante sana.
Na hawa ni baadhi ya walimu na wanafunzi katika shule ya msingi Kilongayena.
Kwa majina naitwa Rahel Peter Mbugi, ni mwalimu wa hapa Kilongayena. Kwa kweli kuna wajibu mkubwa sana wa kuwasikiliza watoto wetu hapa shuleni kwa sababu wana changamoto nyingi sana. Tusipowasikiliza wataenda kwa nani? Hivyo basi tunapaswa sisi kama walimu tuwasikilize. Unakuta wakati mwingine watoto wetu wanafanyia vitendo vya kikatili ambavyo vinawaathiri kisaikolojia, hata wakati mwingine darasani hawawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo watoto wengi wamekuwa wakija wanatuelezea, wakishatuelezea tunachukua majukumu yetu sisi kama walimu kwa kuwafanyia ile counseling, na wakati mwingine tunawaita na wale wazazi wao au walezi wao ambao wanawalea kwa ajili ya kufanya nao mahojiano kwa ajili ya kuboresha mahusiano mazuri pamoja na wazazi wao.
Kwa majina naitwa Caren Isaya Mdete, nimetokea shule inayoitwa Kilongayena. Cha msingi leo nilichoelewa kuwa tumejifunza kuwa vitendo vya ukatili. Vitendo vya ukatili sio vizuri. Tulikuwa tunaomba watoto tujilinde kutokana na hivi vitendo vya ukatili, ambavyo vitendo vya ukatili tunaweza tukafanyia vitendo vya ukatili, tunaweza tukapoteza ndoto zetu ambazo, yani ndoto zetu ambazo tulikuwa tunataka tulikuwa tunazihitaji ndoto zetu, lakini tutapoteza. Lakini kingine sisi watoto nani, tukifanyiwa ukatili hatusemi, tusiogope kuwa nani, serikali ipo na sisi kutulinda sisi watoto. Tusiogope kusema kwa wazazi, awe baba awe mama, tuseme, awe ndugu awe nani, lakini tuseme vizuri, awe hata mwalimu tuseme. Kwa mimi ndo nilichoelewa leo, asanteni.
Kwa majina anaitwa Vincent Innocent Chadenyile, nimetokea katika shule ya Kilongayena. Mimi nilichojifunza haki za watoto. Watoto inabidi tupendwe, tulindwe na pia haki yetu ya msingi ni kusoma. Watoto wote inabidi tusimamie haki zetu na tuwe mstari wa mbele kuongoza watoto wengine wasimamie haki zetu, kwa sababu serikali imesema haki za watoto ni muhimu. Kwa hiyo tunaomba serikali watusaidie kwa hili. Mtu yoyote akikwambia au mzazi au mlezi akikwambia usiende kusoma, inabidi ukamtaarifu katika vyombo vya sheria. Mimi nilichoelewa kwamba haki za watoto ni inabidi tuzisimamie na tuzieleze kwa usahihi. Mimi ndo nilichoelewa.
Jumla ya wanafunzi 414 wamepokea elimu hii muhimu kwa ajili yao na taaluma yao na ndoto zao. Nikiripoti kutoka hapa shule ya msingi Kilongayena, mimi ni Mesha Kilongo, Furaha FM.
Touch hapa kwangu sio kwako tena. Don't touch hapa kwangu sio kwako.